Tunaendelea na mwendelezo wa kuchukua maoni mawili matatu kutoka kwa madesigner, models na watu mbalimbali ambao wameshiriki Swahili Fashion Week kwa mwaka huu hapa. Hapa niko na designer Vola, habari yako?
Salama, sijui wewe.
Safi. Swali langu la kwanza, umeonaje ushindani wa mwaka huu katika ubunifu?
Naweza nikasema kwamba kila designer amejiandaa vizuri, collection zote ambazo zimekuwa showcase so far ni nzuri mno, ni nzuri sana. Naweza nikasema kila mtu anajitahidi na anafanya kitu kizuri.
Kutoka day one mpaka leo ni muda kidogo umepita toka uonyeshe design zako. Vipi, simu zimeita kwa maana ya tamasha limeleta manufaa mpaka sasa katika business yako?
Naweza nikasema kwa sababu mimi nimeshowcase tu jana, lakini naweza nikasema na uhakika kwamba italeta manufaa, na hili ni jukwaa kubwa la mavazi kwa, naweza nikasema kwa East Africa na Central Africa.
Yeah.
Kwa hiyo na uhakika manufaa yatakuja, na so far reaction ya watu, engagement ya watu ni nzuri.
Unaona kwa uliofanya nao jana, ulijiona uko tofauti design zako na design nyingine, au kuna eneo umeona kwamba okay, mbona kama design hii imefanania na design ya kwangu, kwa maana pengine labda ideas zimekutana kwa namna moja ama nyingine?
Kusema kweli, kwa watu walio showcase jana, mimi naona kila mtu alikuwa tofauti.
Yeah. Okay.
Yeah, kila mtu alikuwa tofauti. Sijaona kama kuna design yoyote so far imeingiliana na mwingine.
Yeah.
Yeah, kwa ni tofauti, lakini similarity iliyokuwepo ni kwamba designers wengi since tuko Africa na representation ya kitambaa cha Afrika ni kitenge.
Kitenge.
Kwa hiyo kuna designer kadhaa including mimi nimetumia kitenge, lakini apart from that hakuna similarity, hamna mfanano mwingine wowote.
Okay. Hamna iliyofanana. Wewe ni kijana, ni mwanamke, lakini naamini kuna watu wengi ambao wapo hawajitokeza kwenye majukwaa makubwa kama haya kwa kuhofu ile kitu changu hiki kinaweza kuwa kikubwa au ushindani naweza nikaumudu. Nini ambacho unaweza kuambia designers hao ambao wako bado mtaani wanahisi kwamba kuna ugumu katika kuja ku showcase kwenye majukwaa makubwa kama haya?
Sasa nikasema ni kuwa na courage, ni kuwa tu na courage ya kuthubutu, ni kuthubutu tu na kuamini kwamba unaweza. Like hakuna kitu kingine chochote, ni kuthubutu tu, ni kuwa na moyo wa kuthubutu. Usijali kwamba sijui mimi sina hiki ama siwezi kuanza, sina hiki. With whatever you have, yani wewe thubutu hivyo hivyo, utaweza tu.
Ni nini kilikuwa kama changamoto wakati unaanza kufanya ubunifu na kujitokeza katika majukwaa makubwa kama haya?
Changamoto iliyopo kubwa kusema kweli ni sourcing ya material, vitambaa, yani fabrics.
Kabisa.
Ni changamoto kubwa sana kwa sababu sometimes unaweza ukawa unahitaji fabric ya aina fulani ama yani fabric sourcing ni changamoto kubwa kwa hapa Tanzania. Sijajua sehemu zingine, lakini kwa hapa Tanzania unaweza ukawa unatafuta design fulani ya kitambaa ama fabric, ukatafuta sehemu yote usipate. Kwa hiyo sana sana ni material, fabrics ni changamoto kubwa.
Kwa ufahamu wangu mimi naamini kwamba nyinyi designers mnatumika kwa namna nyingi sana. Unaweza ukatumika kwa mimi kuhitaji mavazi kutoka kwako nivae kulingana na ninavyohitaji kuvaa, lakini kuna makampuni yanatengeneza uniform, kuna movie makers au I mean film maker wanaweza pia kutumia madesigner kudesign mavazi ili yaweze kutumika katika project zao. Sioni sana kama filmmaker wanatumia mavazi yenu sana au ubunifu wenu katika kazi zao, au sioni kama makampuni yanaenda moja kwa moja kwa designers kwenda kutengeneza. Nini changamoto?
Nikuthibitishie tu kwamba wanakuja, kuna madesigner wengi tu wanapata opportunity ya kuwavalisha makampuni kama uniform za makampuni mengi ya ndege, mfano air hostess.
Wanakuja. Yeah, okay. Yeah.
Kuna madesigner ambao nawajua wanawavalisha air hostess.
Wana design uniform za makampuni tofauti tofauti. Siwezi kusema kwamba nianze kutaja moja moja, lakini inatokea. Na umesema kwenye film hamna music videos zote unazoziona hawatoi stylist na designer, ni hapa hapa unaowajua kila siku.
Music videos yake. Wao hapa.
Kwa hiyo naweza tu hiyo napinga kabisa.
Kwa hiyo ni kwamba tu hatuko aware na
Labda watu tu hawajui, labda wanahisi labda ni vizuri sana watu kila kitu kinatoka nje, lakini to be honest, kwenye filamu zetu siku hizi, kwenye music videos, designers na stylists wengi wanatokea hapa hapa.
au tuseme wao hawafanya appreciation baada ya hawapi credit baada ya kufanya hivyo.
Labda naweza nikasema hivyo, lakini mostly mi naona ni hapa hapa tu.
Yeah.
Ni sometimes wanaweza wengine wakaenda nje kusource labda designer wa kutengenezea hivyo vitu, lakini wengi mostly ni hapa hapa Tanzania.
Wewe umewahi kufanya na nani labda katika au kwa wewe hujaija
Hapana, so far sijapata hiyo chance kwa sababu mimi nimeanza professionally kufanya designing mwaka huu.
mwaka huu? Okay.
Yes. Kwa hiyo ni mwaka huu nilianza January mpaka sasa hivi na miezi kadhaa, hata mwaka mmoja sijatimiza.
Unaonaje sasa toka ulipoanza mpaka sasa hivi?
Naweza nikasema it's a good experience, na mimi napenda, ni passion yangu, ni dream yangu. Kwa hiyo so far naona inaenda vizuri. Yes.
Okay. Mimi nikushukuru sana na nikupongeze sana kwa designs nzuri ambazo umeshowcase jana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Karibu.
Asante.